Familia moja hapa Mombasa inafurahia kurudi kwa mwana wao aliyekuwa nchini Oman alikokwenda kujitafutia riziki. Magdalene Thoya mwenye umri wa miaka 25 amesema aliamua kurudi Kenya baada ya kupitia mateso mikononi mwa mwajiri wake. Oscar Ochieng alizungumza nao katika afisi zetu hapa Pwani TV na kuandaa taarifa ifuatayo.
Magdalene Thoya alipoondoka Kenya kwenda Oman, matumaini yake yalikuwa kupata riziki. Miezi michache baadaye amerudi Kenya baada ya kumsikia mwajiri wake akipanga njama ya kumwangamiza.
Kuna siku nilisikia tajiri wangu na wageni walikuwa wamekuja hapo wakiongea jinsi gani watakavyoniua. Kulingana na kuwa Oman baada ya Ramadhani wengi hutoa kafara. Hasa uzuri kitu ambacho kilinisaidia, mimi si mara ya kwanza kufanya kazi katika nchi ya Uarabu. Nilikuwa Saudia, Kiarabu nakielewa. Nikawasikiza kwa makini vile wanavyopanga na nikawaelewa. Mimi hatua niliochukua, niliingia katika rumu yangu ya kulala, nikachukua pillow, nikazitandika vizuri kwa kitanda, nikachukua bedsheet, nikafinika, nikawasha IC, nikafungua mlango, nikachukua tu bagi yangu yenye nilitoka nayo Kenya na nikatoroka.
Magdalene analaumu ubalozi wa Kenya nchini humo katika kisa hiki, akidai maafisa wake walikosa kumsaidia hata baada ya yeye kuwasiliana nao kuhusu masaibu yake.
Na hata ukipigia simu usaidizi waambieni, yani kuna ulegevu fulani, hawashtuki. Ni kama sijui kuna pesa pia huwa wanahongwa ama ni kivipi, hawashtuki kabisa.
Msichana huyo sasa anataka serikali inyang'anye kibali ofisi iliyompeleka Oman. Mamake Magdalene pia ana uchungu mno. Ameapa kuhakikisha sheria imefuata mkondo wake, kwani anaona alitapeliwa.
Tulidhulumiwa kwa sababu huyu alivyokuja sema huwa hakuna pesa yote inayotumwa kule, huwa wale wanarudisha mtu halafu huyu atafute watu wengine apeleke, na tayari alikuwa amepeleka, na wale aliwapeleka yasemekana walipofika hapo, huyu alikuwa yuko hapo ofisini, mmoja akapandwa na mashetani, hata hajaenda kwa nyumba yoyote.
Sasa anawaonya wananchi kutahadhari mawakala wanaolaghai watu au wasiojali maslahi ya wateja wao wanaotafuta kazi za ng'ambo.
Hasa kama yani kuna njia yoyote zatumika, mi ningeomba wale walioko ofisini na wale wa Kenya ambao wamesafirishwa na ofisi ya Sauman, watu washike hiyo ofisi, aregeshe Wakenya wote, maanake watu wanateseka.
Oscar Ochieng, Pwani TV.